Rehema na pendo vilimpelekea Yesu aende kwenye ule mnara, ile nguzo pale na ile mijitu miwili mikatili, mmoja huku mwingine huku. Akakubali kama mnyonge kufungwa kamba, ili wakati wa kupigwa asijitetee, wakati wa kupigwa asifurukute. Rehema na pendo vikamfanya waangalie kana kwamba hana uwezo, vikamfanya watazame kama vile sio Mungu. Akajishusha, akawa mwanadamu kabisa kabisa. Rehema na pendo vikamfanya wale watu wananyanyua mijeredi, wanampiga, analia, akipiga kwa namna hiyo. Rehema na pendo vinamfanya stahimili kuchubuliwa ngozi, vinamfanya achubuliwe, anyamaze, japo angeweza kufanya lolote. Wakaona hiyo haitoshi. Rehema na pendo vikamfanya avumilie msalaba ambao aliubeba kwenye mwili uliochubuliwa, mwili ulioharibiwa, mwili uliojeruhiwa vibaya. Maumivu yalikuwa mengi, lakini rehema na pendo zikamfanya astahimili. Akaubeba msalaba, lakini kwa sababu alikuwa na ubinadamu, alifika mahali alichoka. Ashukuriwe Bwana, alikuwepo Simeoni, alikuwepo mtu mmoja Mkirene, alikuwa pale, wanasema alikuwa Mwafrika. Akaambiwa njoo ubebe msalaba. Ni rehema na pendo vikamfanya akubali. Akachukua msalaba akasema, naombeni, nabeba msalaba huu, lakini msinisulubishe kama huyu. Wakaambia nono, kazi yako ni kubeba msalaba. Akafika pale kwenye kilima kile cha Goligota, fuvu la kichwa, wakamwanika Yesu asiye na huruma. Akainuliwa, akachukua nyundo na msumari, akaweka mikono yake pale. Ile mikono ile iliyokuwa inaponya watu bure, iliyokuwa inafufua watu bure, akaiwamba pale. Angeweza kusema nimechoka sasa kunyanyaswa, nataka nilipize kisasi. Rehema na pendo vikamfanya avumilie msumari. Pigwa mara ya kwanza, akajikaza kama mwanadamu. Tukafikiri wamemaliza, wakahamia upande wa pili, wakagonga misumari. Rehema na pendo vikamfanya avumilie. Akasema tumemaliza, kumbe bado. Wakachukua miguu yake wakaiwamba nayo, miguu iliyokuwa inatembea bila kuchoka kuhubiri injili vijijini. Hawakuona huruma, hawakuona huruma, hawakuona huruma. Kakunja miguu yake, akaifunga asifurukute, wakapiga misumari kwenye ile miguu pale. Aliyekuwa anatafutwa ni mimi hapa. Wanatafutwa watu ambao hata tulikuwa tujazaliwa bado, hatukujulikana duniani kama tungelitokea. Lakini alisema navumilia, sababu kuna watakao kuja kwa kifo hiki nalipa kabisa. Ni sawa na mtu aliyekwenda kwenye mgahawa ambaye amelipa hela, anaambia yeyote atakayekuja kula hapo simdai pesa, nimeshalipa. Ndicho alichofanya Yesu, alikufa mapema ili yeyote atakayeamini asipotee bali aokolewe. Ndio kitu kilichotokea. Rehema na pendo vilimpelekea Yesu aende kwenye ule mnara, ile nguzo pale